Ngani ulikaa na Ilala pale, lakini Temeke huko unajua kabisa ukiwa mdogo. Kwa hiyo karibu sana nyumbani Mheshimiwa RC. Nasi tumefurahi sana kukuona kwa kweli. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika vikao vyako vya kikazi kuna baadhi ya mambo ambayo umeendelea kutusisitiza na sisi kama wilaya ya Temeke chini yako tumeendelea kufanyia kazi. Utuelekeza kuhusu mapato, tumeendelea kusimamia wilaya yetu ya Temeke kwa kushirikiana na viongozi wote ambao mwenzangu Mstahiki Meya ameweza kuwataja hapa. Mpaka sasa ulizungumzia mapato tuyasimamie, na mpaka mwaka wa fedha huu ukiisha tumeshafikisha 100%. Naomba niseme mbele yako kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelekezo yako tumeendelea kufanyia kazi, na mpaka sasa sisi Temeke tuli mwaka huu wa fedha mpaka uishe tulikuwa tunataka tukusanye bilioni 33.8 ambayo sawa na bilioni 34. Naomba niseme mbele yako kwamba mpaka sasa tumeshafikia 93% tayari, na tunakuahidi mpaka mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumeshatekeleza yale yote ambayo umetuelekeza upande wa mapato, Mheshimiwa RC. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa kuhakikisha tunatengeneza miundombinu ya madarasa, tumekuwa na awamu kama tatu za kusimamia ujenzi wa madarasa tukishirikiana pamoja wote, Mstahiki Meya, madiwani na viongozi wote katika wilaya yetu ya Temeke. Tulianza na hatua ya mwanzo kujenga madarasa 54, mpaka sasa tumeshamaliza na ameshatengemaa. Mheshimiwa RC ameshaanza kufanya kazi. Sasa hivi tunajenga madarasa mengine 60, yameshafikia zaidi ya 90% na mpaka mwisho wa mwezi huu Mheshimiwa RC yatakuwa yamekwisha kamilika madarasa yote 60. Lakini tumeongeza madarasa mengine 20 katika eneo letu moja la pale Mbande ambapo tuna wanafunzi wengi sana. Mheshimiwa RC, katika wilaya zako za mkoa wa Dar es Salaam, sisi Temeke tunaona wananchi wengi sana kuliko wilaya yote mkoa wa Dar es Salaam. Na nilikuwa najaribu kufuatilia tu takwimu za watoto ambao wanazaliwa Temeke, nikaona kwamba kutoka kwa mganga wetu pale akaniambia kwamba kila siku wanazaliwa watoto 95 mpaka 120 hivi kwa siku. Sasa ukipiga mahesabu kwa wiki, ukafanya kwa mwezi, ukafanya kwa mwaka, maana Temeke tunaongoza sisi kwa kuwa na watu wengi katika mkoa wa Dar es Salaam. Na hii imesababisha Mheshimiwa RC kwamba kwa elimu bila malipo ambayo inatolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, sisi tumekuwa watoto wamekuwa ni wengi ambao wanaingia katika darasa la kwanza. Sasa shule yetu ya Mbande pale kwa mwaka huu tumepata watoto darasa la kwanza peke yake, shule moja tu, watoto 1520 darasa la kwanza peke yake. Lakini shule hiyo ina wanafunzi 8,000 na kitu hapo kidogo. Kwa hiyo tumejenga shule nyingine pale pembeni inaitwa, haijaipa jina bado, lakini eneo la Kisewe pale ambapo tumejenga madarasa 20. Na kuzungumza sasa hivi yameshafikia hatua nzuri, yameshaezekwa. Kwa hiyo kwa ujumla tukichukua madarasa ya 54, 60 na madarasa 20, mpaka sasa tumejenga madarasa 134. Sasa ukigawa, ukisema kila shule iwe na madarasa 8 kwa mfano, itakuwa tumetengeneza shule 16. Lakini ukisema kila shule iwe na madarasa 10, tutakuwa tumetengeneza shule 13. Lakini ukisema kila shule na madarasa 20, tutakuwa tumetengeneza shule 6. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuahidi katika eneo hili mpaka mwisho wa mwezi huu haujaisha, madarasa yote haya 134 yatakuwa yamekwisha kaa sawa sawa. Mheshimiwa RC, pia umetuelekeza kwamba tusimamie upande wa kutoa 10%. Tumeendelea kusimamia kwa muda mchache, vikao vyako vimekuwa vya hapa hapa na hapa na hapa, na wote tumekuwa kiagusia. Tunaendelea vizuri sana. Sisi Temeke ndio wilaya ya mwanzo ambayo tulianzisha kwamba kutoa vifaa kwa wananchi katika 10% badala ya kutoa fedha. Lakini tukisema kutoa vifaa, Mheshimiwa RC, hatumaanishi kwamba tunanunua vifaa moja kwa moja, hapana. Ile fedha inaingia moja kwa moja kwao wenye akaunti yao wenyewe vikundi, na hivyo vikundi wenyewe vinasimamiwa na serikali kupitia watendaji wa kata kwenda kununua vifaa ambavyo wao wenyewe walipendekeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanikisha shughuli zao za ujasiriamali. Naomba niseme kwamba Mheshimiwa RC, mpaka sasa tumeshapata vikundi 256 ambao tayari vimeshapata fedha katika zile 10%, vikundi vya kina mama 190, vijana 44 na wenye ulemavu vikundi 22. Na Mheshimiwa RC, naomba tufikishe salamu kwa Mheshimiwa Rais kwa jinsi alivyoingia madarakani na kuamua kwamba watu wenye ulemavu sasa hata mlemavu mmoja mmoja aweze kupata fedha hiyo, sio kama zamani ilikuwa kwamba lazima wawe kundi watano na kuendelea. Kwetu sisi Temeke imekuwa ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo kwa ujumla ukipiga mahesabu sasa kama tunakusanya bilioni 34 mpaka sasa kwa upande wa kutoa 10% tumeshatoa bilioni 3.9. Tunakwenda vizuri sana Mheshimiwa RC. Tunakushukuru sana kwa maelekezo yako Mheshimiwa RC. La mwisho kabisa umetuelekeza kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba tuendelee kusikiliza changamoto za na kero za wananchi. Mheshimiwa Rais, nakumbuka wewe ndio mkuu wa mkoa wa kwanza Tanzania kubuni siku ya Alhamisi iwe ndio siku ya kusikiliza kero, na sisi tulikopi tu kwako hivyo hivyo. Wilaya Temeke, hata kama Dar es Salaam, tunasikiliza wananchi wetu kila Alhamisi kuanzia saa 2 kamili na mpaka watapoisha. Si kwamba siku nyingine tuwasikilize, hapana, tunawasikiliza, lakini Alhamisi hiyo ndio siku ambayo unasikiliza kuanzia asubuhi katika maeneo yote, kuanzia DC, Mstahiki Meya, mkurugenzi, waheshimiwa madiwani mpaka kule watendaji wetu wa mitaa Mwenyekiti wa mitaa, tumeendelea kuwasikiliza wananchi na tuliamua siku moja kufanya kitu kinaitwa one stop jawabu, baada ya kuona kwamba hebu tuwaweke sehemu moja tuwasikilize kero zao kwa pamoja. Na kwenye one stop jawabu, Mheshimiwa Rais, tulisikiliza watu zaidi ya 500,000 na mambo mengi sana yalitatuliwa huko ndani yake. Tuliwashirikisha RITA humo ndani, NIDA humo ndani, na wananchi waweza kupata kadi zile zetu kwa ajili za uraia, wakaweza kupata vyeti vya kuzaliwa. Nilikuwa naangalia mkurugenzi wa RITA kwa siku 14, ilifanya siku 14, RITA tu pekee yao waliingiza zaidi ya milioni 300 na wenzetu NIDA waliingiza zaidi ya milioni 400. Kwa hiyo ilikuwa ni zoezi la siku 14 tu, lakini ilifanikiwa sana. Sasa katika mambo ambayo tumeyaona baada ya kufanya stop jawabu, tugundua kwamba mirathi ni changamoto sana kwa mjini hapa, hasa maeneo ya nyumba hizi na ardhi. Kwa hiyo baada ya hiyo tumeanza tu wiki iliyopita, Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza maelekezo yako Mheshimiwa Rais, tumeanza kampeni inaita Haki Mirathi Wajibu Wangu, na tumeshirikiana na muhimili wa mahakama na jaji mfawidhi kutoka kanda ya Dar es Salaam Mheshimiwa Mlata alikuja kuzindua hiyo kampeni tu wiki iliyopita hapa, na hiyo ni mwendelezo wa kutekeleza maelekezo ambayo tumepewa Mheshimiwa Rais. Ni kampeni ya miezi miwili na tumegundua kwamba watu hawafahamu kazi ya msimamizi wa mirathi, lakini kumekuwa na dhuluma nyingi zinaendelea huko ndani, mambo mengi sana ndani, Mheshimiwa Rais. Hiyo tunaendelea kwa miezi miwili na tutakupa taarifa ikishakamilika. Lengo ni kutekeleza yale maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais umetuelekeza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.